Tunaendelea na Mheshimiwa Maftaha.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naomba nianze kuchangia hotuba hizi mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hotuba inayozungumzia hali ya uchumi na mpango pamoja na bajeti ya serikali kwa kuanza na maneno yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waingereza wanasema an owl is wise, the more it hears, the less it speaks. Waswahili wanasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba ndege huyu anaitwa bundi ni ndege ambaye ana busara sana, lakini ukisikia bundi anazungumza basi ujue kuna uchuro. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara ya kwanza nitaongea maneno mazito kwenye bunge hili katika hotuba hizi mbili ambazo sijawahi kuzungumza, ambayo ni maagizo ya wanamtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili nchi yoyote iweze kuendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima kuwe na hali ya amani na utulivu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hali ya amani, Mheshimiwa Mwenyekiti, inatengenezwa na serikali iliyopo madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa nazungumza ndani ya bunge hili kwa muda mrefu sana kwamba serikali mwaka 2012, 2013 ilitengeneza mazingira ambayo hivi sasa na mimi nimechaguliwa kama mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, ambalo ni jimbo mama kanda ya kusini, na waheshimiwa wabunge wote wa mikoa ya kusini wana majumba yao ama wana viwanja vyao jimbo la Mtwara mjini. Hii inadhihirisha kwamba Mtwara mjini ndiyo jimbo mama kanda ya kusini. Wananchi wakanichagua mimi Maftaha Nachuma kuwa mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, nije kuwakilisha kero za wananchi wa jimbo la Mtwara mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kero ya kwanza ambayo walinipa wananchi wa jimbo la Mtwara mjini ni kuja kuzungumza ndani ya bunge hili kuwaambia serikali iliyopo madarakani swala zima la maslahi ya gesi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti walinituma wananchi wa Mtwara kuja kuzungumza ndani ya bunge hili kufikisha kilio chao ni swala zima la migogoro ya ardhi ambayo serikali ya awamu ya nne na serikali zilizopita huko nyuma zilidhulumu wananchi wa jimbo la Mtwara mjini kwa kiasi kikubwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hali ilikuwa ni tete kweli kweli, wananchi wakanituma. Mgogoro wa kwanza mkubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mgogoro ambao serikali ilichukua maeneo 2012 2013, maeneo ya wananchi wa jimbo la Mtwara mjini panaitwa Mji Mwema, Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali ikaahidi kulipa fidia, Mheshimiwa Mwenyekiti. Eneo la Mji Mwema, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa nazungumza swala hili, nimeleta swali siku ya pili baada ya kufika bungeni, na Mheshimiwa wa Rais wakati anaomba kura Mtwara mjini alielezwa kero hii na wananchi wa jimbo la Mtwara mjini. Mwaka jana alivyokuja Mtwara, Mheshimiwa Mwenyekiti, alielezwa jambo hili na wananchi wa jimbo la Mtwara mjini pale kwenye uwanja wa Mashujaa. Nikazungumza ndani ya bunge hili zaidi ya mara tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimefikisha nikapewa hansard mbili ndani ya bunge hili kwamba serikali iko tayari kulipa fidia ya wananchi hawa, wananchi 2200, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hapa naomba nithibitishie bunge hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hili imekuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi wa jimbo la Mtwara mjini. Nimezuia maandamano zaidi ya mara 10, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wananchi wanataka kuandamana kwa sababu wamechukuliwa maeneo yao wakaambiwa wasiyaendeleze, lakini tunaambiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipewa hansard hapa na Wizara ya TAMISEMI, nikapewa hansard na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwamba wanaenda kulipa, lakini mwisho wa siku wanakuja ndani ya bunge hili wanasema hatuwezi tena kulipa kama serikali. Nikiuliza upande wa pili naambiwa Waziri Mpango hataki kupeleka fedha kupitia taasisi ambayo ilichukua maeneo haya jimbo la Mtwara mjini, taasisi ya UTTPID. Naomba nisome, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanamtwara wanisikie kilio chao walichoniagiza nije kueleza ndani ya bunge hili. Wakaandamana kwa kiasi kikubwa ili niweze kutangazwa tarehe 26 nilivyoshinda zaidi ya vyama vitano pale Mtwara mjini. Naomba nisome hii hansard, Mheshimiwa Mwenyekiti, na Mwenyezi Mungu aweze kunishuhudia leo kwamba kilio cha wanamtwara nimefikisha kwa mara nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hansard ya mwaka jana, Mheshimiwa Mwenyekiti, anasema, Mheshimiwa Spika, fidia stahiki itaanza kulipwa kwa wananchi 2020 kuanzia mwezi Juni 2017 hadi robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2017 2018.
Taasisi ya UTT PID, narudia tena, taasisi ya UTT PID ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kushirikiana na halmashauri inatarajia kutumia shilingi bilioni 7 na milioni 523 kwa ajili ya malipo ya fidia kabla ya kuanza kwa kazi ya upimaji wa viwanja. Ofisi ya Rais TAMISEMI ilitoa kibali cha kuendelea na utekelezaji wa mradi kupitia barua ya kumbukumbu namba GB 203 mkwaju 234 mkwaju 01 mkwaju 117 ya tarehe 2 mwezi wa 9 2016. Hata hivyo, ulipaji wa fidia haukuanza mapema kutokana na kampuni husika ya UTT PID kutokuwa na bodi. Bodi imeshaundwa na makubaliano ya pamoja yamefanyika katika kikao cha tarehe 2 mwezi wa 5 2017 baina ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, UTT PID na halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili limekuwa tete sana Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, limezuia maandamano zaidi ya 10. Narudia tena. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumza ndani ya bunge lako hili tukufu. Safari hii nikiondoka hapa Mheshimiwa Mwenyekiti kwenda kwenye jimbo la Mtwara mjini, kwa sababu wananchi wamenituma kwa mara nyingine tena, naenda kutangaza maandamano makubwa sana, na naomba maandamano hayo Mheshimiwa Mwenyekiti aje kuyapokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kaambiwa maneno haya ndani ya jimbo la Mtwara mjini zaidi ya mara mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana swala lingine ambalo wamenituma wananchi wa jimbo la Mtwara mjini nizungumze hapa ni swala hili wenzangu wamezungumza, swala za pesa za korosho ambazo zilikusanywa kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha korosho Mtwara na maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu mimi jimbo la Mtwara mjini pia nina mkosi zaidi ya mbili pale, na mkosi ya Mikindani na mkosi ya Naliendele. Zimekusanywa pesa za export levy, pesa zilizokusanywa zaidi ya bilioni 210 ambazo zilitakiwa ziende kununua salfa kuendeleza kilimo cha korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, zile pesa hazijaletwa kusini kwa ajili ya kuendeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana sana, nakubaliana na hoja na mwelekeo wa serikali hivi sasa, kwa sababu nchi zote zilizoendelea duniani walikuwa na sera tunasema strong state intervention, kwamba lazima serikali iwe na meno katika kusimamia uchumi. Mimi nawapongeza hilo kwa sababu serikali dira yake ni hiyo. Wenzangu wanazungumza kwamba tunahitaji kwa decentralization sasa hivi na kufa. Hapana, ili nchi iweze kuendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima kuwe na strong state intervention. Na nawapongeza kwa kununua ndege ambazo zinaenda kuchochea utalii hivi sasa Tanzania mzima, na ndege ni kielelezo kwamba ili nchi iweze kuendelea, wageni waweze kuja ndani ya nchi kuleta pesa za kigeni, lazima tuwe na usafiri. Lakini katika hilo ni washauri sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba lazima tutoke na sisi kwenda kujenga mahusiano nje ya nchi ili tuweze kushawishi wawekezaji kama wabunge, kama serikali, kama wananchi wa Tanzania waweze kuja kuwekeza Tanzania. Lakini nazungumza haya Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba zile fedha ambazo serikali ilikusanya bilioni 210 za korosho tunaomba zirudi. Mheshimiwa Mpango kazungumza hapa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mwaka huu ameweka sheria, anapendekeza sheria kwamba pesa zote zinazokusanywa kupitia bodi za mazao zipelekwe katika mfuko mkuu wa serikali, zikusanywe na TRA. Tunasema sheria haiendi retrospective, Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hairudi nyuma. Zile pesa zilikusanywa kabla ya hii sheria bilioni 210. Wananchi wa mikoa ya kusini, Mtwara na Lindi, ambao ndio walimaji wakubwa wa korosho, mwaka huu wamekosa salfa kwa sababu hizi pesa hazijaenda. Na wanasema Mheshimiwa Mwenyekiti, katufikishia kilio hichi mbunge wetu, ili sisi tunataka hizi pesa ziweze kuletwa, ziweze kuendeleza hata kwa mwakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, vinginevyo watafanya maandamano makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumza maneno haya, sijawahi kuzungumza ndani ya bunge hili. Hiki ni kilio cha wananchi wa kusini, ni kilio cha wananchi wa jimbo la Mtwara mjini. Nimekuwa natumia busara nyingi sana, kila mtu anafahamu ndani ya bunge hili kwamba ukisikia maandamano yameanza kusini, yameanzia Mtwara mjini. Nimekuwa natumia busara nyingi sana kuongea na vyombo vya serikali, kuongea na vyombo vya dola na kuwashawishi wananchi kuleta amani na utulivu ndani ya majimbo ya kusini kwa kuanzia Mtwara mjini. Sasa katika hili Mheshimiwa Mpango, tunaomba sana, umekuwa haujibu maswali yangu, umekuwa haujibu hoja zangu. Nimezungumza maneno haya wakati umewasilisha bajeti yako, hukujibu hata moja Mheshimiwa Mwenyekiti, hajajibu hata hoja moja, na haya nazungumza kwamba ni maneno ya wananchi wa Mtwara. Mheshimiwa Mpango, umekuwa haujibu hoja za wananchi wa Mtwara. Tunamwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ananisikia ninavyozungumza maneno haya, John Pombe Joseph Magufuli aje kupokea maandamano makubwa kwa wananchi wa jimbo la Mtwara mjini na mikoa ya kusini kwa kunyimwa, kwa Kwa haki zetu hizi. Wananchi hawawezi kuchukuliwa maeneo zaidi ya miaka 5 mpaka hivi sasa hawajalipwa fidia yao na wala serikali haisemi chochote. Nashauri sana Mheshimiwa Mpango, utakapokuja kuhitimisha hoja yako. Mwaka jana niliunga mkono bajeti hapa nikasema ndio, kama hutatoa hizi pesa bilioni 8 hata kwa kunyang'anya, kwa kukopa, kwa kufanyeje, leteni, chukueni kwenye korosho ulipo wananchi wa jimbo la Mtwara mjini, yale maeneo ya Mji Mwema wanalalamika sana, wameambiwa kwamba eti wapimiwe tena viwanja, wamechukuliwa zaidi ya miaka 5 alafu yarudi tena. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, huku ni kuwadharau wananchi wa jimbo la Mtwara mjini.
Asante sana Mheshimiwa Maftaha, asante sana, nashukuru Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi.